Rais na mimi hatulali. Saa 11 asubuhi tuko kwa ofisi, tunatoka saa 6 usiku, tunang'ang'ana, na mnajua sisi ni watu ya bidii. Na mimi nakwambia kama hii kazi sisi hatuwezi, hakuna mtu mwingine anaweza. Na hii Kenya itarudi kwa barabara pole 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 pole. People had huge expectation. Ma headline nilikuwa naangalia ya 204, 205, walikuwa wanapigia Kibaki kelele wakimwambia yeye ni bure. Wakasema wewe umeongea, ameleta VAT, Kibaki ndiye alileta VAT, alikuwa anachukua kodi. Akapigiwa kelele 204, 205, 206, mambo ikaanza kubadilika, watu wakanyamaza. Ikifika 207 watu wakaamua Kibaki arudi. By the time Kibaki alimaliza miaka yake 10, President Mwai Kibaki was a hero of this country. The same thing is happening today. Mimi nataka kuambia nyinyi watu ya nyumbani, hakuna shida. Tulipata shida kubwa, tulipata nchi imefilisika, na nilisema pale Kasarani kwa store yetu hata panya alikuwa ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Tumeanza Kenya afresh and so far we are getting on well, na haya mambo itakuwa sawa.